Yo, yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. So nilikuwa na cheki cheki hapo kwa Insta, nilikuwa na boy fulani alitoka job akapata keja yake imesafishwa kila kitu. Ameibiwa kila kitu literally. So amepigwa koto moja safi hapo. So anadai yani hawa wezi walikuwa na time ya kubeba hadi bed. Unajua bed since hamwezi ibeba tu hivyo. Juu maybe inaweza tosha kwa mlango lakini kwa stairs hamtaweza kuteremka nayo vizuri. So lazima mfungue bed. So nika imagine wale wezi walikuja kumpiga koto na walikuwa hadi na time ya kufungua bed. Sio ni wase walikuwa na time mob sana. Hao ni wase walikuwa wamemstudy vizuri sana. Yeye hutoka saa ngapi, yeye hurudi saa ngapi. So boy child hapa anadai amerudi, anapata bed imeenda, duvet imeenda, pillows pia zimeishia, viatu, nguo, yani huyu msee walikuwa na time ya kumsafisha vizuri sana. So hapo anadai hata leo analala chini juu hakuna otherwise, kila kitu imeenda. Akasema yenyewe amekaribishwa Nairobi. Hata sasa nikafikiria hiyo story, nikaona enyewe ule msee alikuja kumsafisha alikuwa anajua. Hata hapo anadai that leo amerudi mapema juu ameomba ruhusa kwa kazi, alikuwa I feel fit. But sasa ukicompare that mlipata time ya kufungua bed na mkatoa kila kitu pole pole tu, na neighbors hawakuwashuku, lazima mlikuwa na time enough na mumemstudy vizuri sana. Time unarudingi, time unatoka, time unarudi. So wanajua in between hii masaa, hata whatever happens, in case hata upigiwe simu ama nini, hata tuseme huyo boy akidai ni that hajakaa huko hiyo plot, hajakaa for so long, amekuwa tu amemove in na hajaweza kuinteract na neighbors cause yeye hutoka mapema anarudi usiku, nacheki. So pia hii akipiga hustle wezi pia wamekuwa timing yake, wanacheki wewe unatoka mapema unarudi usiku, tutakupiga koto moja safi. So hii siku amerudi juu anapata saa washasafisha kila kitu, washasafisha kila kitu. So boy hapo hivyo juu anadai ni again kuanza ground, na ndio tu amekuwa kipiga piga hustle, lakini atasimama tu, boy chada atasimama tu. So hii story ya kupigwa koto ikanikumbusha kuna siku, kuna place nilikuwa na stay, and hii place kuna wase walikuwa wanajenga hiyo place. So what happened is hii keja ground floor imeisha. I think walikuwa wanajenga second floor, first floor na second floor. So katika hizo maharakati si wako huko daily almost for 6 months. Wanaendelea tu wakijenga, unawachikia kuna progress. But sasa hiyo ka interaction hiyo tu ni aje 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 ni nini. So siku moja nimetulia kwa keja, mmoja wao akakuja akabisha mlango. Ni aje? Nikolet maji. Nikashindwa. Maji tena. Nikamwambia sawa, ila mambo. Sawa, sisi nimemwacha nje. Na nika make sure nimerudisha mlango. Kuenda kitchen nikachukua maji kukam tena nampata ameingiza mguu mmoja ndani. Nikakuwa like buda rada. Vile tu alinicheki akaanza kusema, nisaidie nisaidie nisaidie. Nikamwangalia. Nikasikia roho yangu imekata huyu msee. Huyu msee roho yangu ilimkataa, nikashindwa ulikuwa una try kudo nini ungechukua that fast? I think simu nilikuwa nayo kwa kiti ama nilikuwa nayo kwa mfuko. I think alikuwa anaangalia kitu anaweza grab haraka sana. Nacheki nimekuacha nje narudi na kupata umeweka mguu mmoja ndani. Na intentionally nilirudisha mlango on your face kwa hapo nje. Ni aje nisaidie maji. Nikamwambia fiti, chill kiasi. Nikarudisha mlango. Alafu napata umefungua mlango, umetoka curtain, mguu mmoja iko ndani. Huyu mzee nikakaa nikamfikiria, ni hiyo roho yangu ilimkataa. Nikadai zi, wewe siwezi kuamini. So now after few weeks nikiwa sikuwa sasa hiyo day sikuwa mtaa. So jioni hivi kitu ma 6 ma 7 nacheki caretaker ananivutia, nashindwa caretaker rada. Iko ni leo ni tarehe ngapi? Nikapik, ni aje? Kaambia ni aje uko huku? Nikamwambia azizi siko. Nikamuuliza kwa nini? Kaambia si keja yako imefunguliwa. Nikamuuliza keja yangu imefunguliwa? Akaniambia eh. Nikamwambia siko mtaa. Akaniambia du hivi ni story mrefu, nitafunga wewe ukikaa mnicall. Nikamwambia ni sawa. Nikamuuliza kuna kitu yote imetolewa? Akaniambia hapana, actually vile imefunguliwa ni padlock imefunguliwa. Nikamwambia okay ni sawa. So Si nikarudi, nikaisha nikamvutia kakama alifunga na padlock yake. Nilipata hiyo padlock ingine tu hapo akafunga na yake. So nikamvutia ni aje, kama nifungulie bana. Akakam, ndio nikamuuliza ni nani alifungua mlango. Ndio so akaniambia nilikam, kaniambia nilikam hapa ndo achiki niko kwa ground floor. Kaniambia nilikam nikasikia msee ako hapo kwa stairs, chini ya stairs. Since chini ya stairs kuna giza na ni kitu ma 6 hivi kuna giza wewe. So akaanza kusema we toka hapo, toka hapo. Na akakaa ni kama anaenda towards hapo. So msee akatoka mbio kama ametoka nje ya gate. So hiyo gate juu kuna construction zinaendelea, iko inafungwa. Juu mkifunga hawa wasee watashinda wakisumbua kufungua. So na wasee wanakuja tofauti, mara simiti, mara nini, so iko inafungwa. So kaniambia msee akatoka mbio na kitu kaniambia huyo lazima alikuwa ni mwizi. Akaangalia keja zote za ground floor, akapata keja yangu ndio imefunguliwa. But ako amefungua, the padlock imekatwa. But keja haijafunguliwa. No wonder kanikota. Nikashindwa sana, rada ya huku ni gani? So ndio akaniambia ni aje, chunga sana na padlock, boy padlock kali. Na hiyo padlock ilikuwa ni poa Solex. Solex sikuwa dhani zinaweza funguliwa hivyo. So hata ndio ikanihitingi. Alafu after some time sikuwa nacheki huyo boy mwenye alikuwa anajenga huko juu. Huyo mwenye alikuja kuomba maji. Sikuwa imcheki tena. Nikashuku sana huyo boy, nikakuwa like hapana. Haiwezi kuwa hiyo ni coincidence. That ulikuja kwa keja yangu ukafungua mlango, ulikuja kuomba maji, nikakufungia mlango, ukafungua mlango, ukaangalia round. Alafu few weeks later nika almost kuibiwa. Huyo boy nilimshuku sana, mbaya sana. Gade hata sikuimuona since then. So kupigwa kote na kuanga ni real, ni real. Nishaibiwa, nishaibiwa. Sijaibiwa. Hata ati kupigwa ngeta sijaipigwa. But kuna day nilikuwa high school. I think nishaipeana hii story hapa before. Nilikuwa high school, nilikuwa kitu form 3. Nilikuwa na phone moja kali, Alcatel fulani Safaricom walikuwa napeananga. Touch screen kali. So nilikuwa naendanga, ilikuwa na space, nilikuwa naenda na setua maseries hapo. Unaona, alafu tu na tu na connect na TV na watch. So hii day, hii place nilikuwa naenda kuwekewa movie ni place tu moja. Sasa instead niende place mob na kwa tu na base moja yenye hata kama sina maziwa huyu msee tu ataniwekea juu ananijua. So hii place nimeenda mara kadhaa ananiwekea. So kuna day fulani boy fulani vile nilimpatia simu aniwekee, akabonga na boy fulani hapo akamwambia, "Hey, chiki venye iPhone ni kali." Akamwambia ni kali ni gani? Alcatel. But vile walifanya hiyo kwa interaction kakunibamba. Nikakuwa buda rada, mbona ufanye kitu kama hiyo? But anyway sikufikiria sana, nikakuwa like walikuwa maboy maboy. Sema anyway haina mambo, wewe ni seti, akaniwekea series zangu nikaishia mtaa. I think within few days jioni 7 nilikuwa natokanga almost 6 7 hapo nilikuwa natokianga naendea maziwa ama kitu yote nadai kudishi, nilikuwa naenda hiyo matime juu niko high school, so naenda hiyo masaa. So hii day nimetoka nimeendea maziwa sijui na nini nimebuy, alafu hapo mtaa ilikuwa nateremka place kana natembea 5 minutes naingia kijani. So nikiteremka nikiangalia nyuma niko na maboi watatu, nikajua hii ni ngori. Hao maboi watatu na niko sure ataka kuniperemba, lakini uzuri sikuwa na tenje. So what nilikuwa na do hii jioni, nikifika kutoka jioni naacha phone kwa moto ndio charge, nikirudi nipate ikiwa na moto, nikipika pika ni nini, niko na tenje na abonga bonga na wasee. So sikuwa na simu, nilikuwa sure na sina do, niko high school. So nikiteremka ndio niliangalia nyuma nikawacheki, nikajua shit. Nikaanza tu kutembea pole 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 juu nataka msee mwingine anifikie, either utoke na mbele ama na nyuma, jua anakuja haraka sana. So nikitembea hivyo, mmoja akakuja amenipita mbele yangu, akageuka akatoa kisu. Nikajua wawili wako nyuma yangu, kuangalia tu nikaona wawili. Nikamuuliza mnadai? Kaniambia leta simu. Kaambia mimi sina simu. Najua uko na simu, leta simu. Kaambia sina simu. Leta do uko nayo. Sasa hizo akiniuliza do uko nayo, niko na 30 bob. Nilikuwa nimetoka kubuy maziwa, I think ni 70 bob. Niko na 30 bob kwa mkono. Hao wako nyuma wameniperemba, amedai ana tenje. Leta ile do uko nayo. Kaambia niko na 30 bob. Yaani huyo msee aliaibika, aliniangalia tu akakuwa like shit. Manze tungededi kama saa hizi karao wakatokea ama anything ama wasee watokee kuamua kuwapiga mob justice, mna dedi juu ya nini? Huyo boy aliniangalia, kaniuliza unajua Edu? Kamuuliza Edu mgani? Akaniambia ishia. Enyewe waliaibika, yani kuona Yaani msee mnataka kuibia mtu hii, niko high school mnakuja kuniibia na kisu. But nilikuwa najuanga hiyo mtaa ilikuwa ni ngori, cause usiku wamadha walikuwa wananyang'anywa handbags, alafu kuna mti specific kila msee alikuwa anajua. Asubuhi utapata handbag imehangiwa hapo. Wao walichukua doo, wakachukua simu, wanaacha document zako zote, ID nini zote zitaachwa zimehangiwa kwa hiyo mti. So nilikuwa najua juu ya hii kama hii kitu inafanyika, tenje itaenda mbaya sana. So nilikuwa sure that usiku sitokei nayo unless nimetoka huko nje mchana. Lakini hii natoka ati kwenda shop jioni sitakuwa natokea nao. By the way, hata kuongea story ya wizi, kuna video fulani nimecheki hapo ya wasee wa nduthi. Nduthi is, na crime, nduthi ni ngori. Kagari kana kam, hii video ina play hapa, amefuatwa na nduthi mbili. So vile anaingia hapo hivyo, anaingia kwa kachum fulani, nduthi moja na kama inampita, inasimama mbele yake. So kusimama mbele yake kuna wasee watatu. Hawa wasee watatu wanaanza kushuka. So unacheki you dere definitely unajua hawa ni wezi. Alafu kucheki nyuma, so sisi tunacheki na CCTV nyuma, nduthi ingine inaenda inapita hapo inasimama, iko na wasee wengine watatu. So hawa wasee ni wasita against msee mmoja. But unajua huyu msee ako na ndai. So msee ana prefer instead aende mbele, hii nduthi iko mbele anaweza igonga, lakini maybe ataweza kupita juu yake. Ana reverse. So kwenda ku reverse, hawa wasee wanaanza kumkimbiza. Wasee wako huko nyuma lazima songeshe nduthi ama igongo juu aki reverse tu turn ataigonga na ataweza kwenda mbele. So anasongesha pia, wao wanashuka wanaanza kugonga gari. Na msee anaweza kutana na ajitoe kwa hiyo situation. So una imagine in that kind of a situation, ile panic huyu driver alikuwa nayo. That hawa ni wasee watatu wanashuka nduthi, unacheki wameshika mavitu, I think maybe marungu ama mapanga. Alafu same time unacheki kwa kioo nduthi ingine ya wasee wengine watatu. So uko like hawa wasee ni wasita against me. So whatever wanataka wanaweza niibia, maybe hapo hivyo katika hizo harakati tu msee akugonge ama kitu kama wako na gun wa kushoot. So unaona acha nitake risk. I think hawa wasee walikuwa tu wameshika mavitu, so ukipiga hesabu hakuna msee ako na gun hapa. Unatoka mbio sana, anajitoa. Na huyo msee kuweza kutoka katika hiyo situation, huo ni msee mmoja courageous sana. Juu mostly msee ufreeze, niko like sasa nitaenda, kuna wengine nyuma, kuna hawa mbele, niende wapi? So unashtukianga wao ndio wanakugongea, fungua fungua. Nikicheki hiyo vida, imewekwa ngoma fulani sijui ni ya kina nani, ya kitambo, hip hop ya kitambo fulani hapo ya mtaa. But mimi nikicheki ngoma ilikuwa ina play kwa mind yangu ni Muri wa Nzenza, vile huanza. Nasikia ati, si hiyo beat imenihepa, lakini naweza ifeel kwa kichwa yangu, alafu nasikia hapo nyuma nasikia fungua fungua. So hiyo ndio ngoma tu ilikuwa ina play kwa kichwa yangu. Hiyo ni Muri wa Nzenza Wakadinali. Kama hujaisikiza enda usikize, uta relate. Ukicheki hii video ina play hapa, alafu play na hiyo ngoma ita relate. So nikacheki nikadai manzi huyo driver lazima alikuwa courageous mbaya sana. Ama anajua hapa hizi mtaa pia. Juu pia saa zingine unajuanga hii mtaa iko na crime, lazima unakuwa rada 24 hours. Na kuna vile nduthi mnaweza kuja msimame mbele yangu. Ni kutoka mbio sana. Juu hapo option alikuwa tu nayo ni aende mbele, but aguze hii nduthi iko mbele ianguke na wao. Juu ilikuwa imebaki na wasee kama driver dero nduthi bado alikuwa juu. Angetwist kidogo igonge, huyo angeanguka na aende mbele. Maybe anajua hapo mbele haizi enda haraka sana kama kwenye ametoka. Juu barabara iko fiti. Juu hapo unaona chiki ameingia Kachuma, ametoka main road akaingia Kachuma. So maybe anajua hii chum atanifikia. Juu maybe haiko fiti. So hesabu alipiga ni ya reverse na kainua. Gari maybe inaweza kuwa ilipasuliwa kioo, but ni better than ati ningoje nione what could happen mkiingia ndani ya gari ama mkinishika. So na mzee akajitoa. So after that kind of an incident, unaweza ishi hiyo mtaa tena? Mi I think mi naweza hama. Sikai hiyo mtaa tena. Juu maybe mnaweza amua kukuja round 2 na sasa round hii mkuje kama mmejitayarisha. Mi hiyo mtaa naitoka mbio sana. So hiyo pia inaonyesha level of insecurities jo, na CCTV vile ni muhimu. CCTV ni muhimu. At anything I think hiyo ndio kitu msee saizi unafaa kuna install kwanza. CCTV. Juu CCTV inaweza kutoa kwa nguri ya ukua ama nguri unaekelewa, ama inaweza kuwa kwa situations, ama inaweza kuwa kwa kama evidence. Juu saa zingine unaekelewa kitu na uko like hapana, si kudu. Na hiyo by the way ile keja inakuwa na CCTV imeangalia hapa. Tuende hiyo CCTV tuone. So huo kolea mtu sana CCTV. CCTV inakuwa muhimu sana. So anyway, hapa ni Eastside. Like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.
Maze boy child ametoka Hustle tao kama kawaida. Saizi ni it's around 7:20 p.m. Nilikuwa sihisi vizuri by the way, so hata nilikuwa nimeomba ruhusa kwa hustle nirudi huku mapema at least nilale. Kufika mtaani, oh my God, as you can see, nimefanyiwa ile kitu. Kitanda ilikuwa tu hapa na mattress na duvet na pillows mbili hapo. Leo ninja amesema tu hii hapa amepata jackpot, ameenda nazo. Na beside kitchen area pia nilikuwa na gas fulani tu ka 8 kg, hiyo pia ameishia nayo. Vitu vingine ameniachia, hata hajashughulika na viatu nini, hakuna. Sasa yeye ameona hizo ni jackpot mazee. So leo ameamua boicha ilalale baridi. Nitajilaza tu hapa chini polepole nikunywe moja safi. Sasa nitadu. I'm very new in this neighborhood by the way. Na schedule yangu iko a little bit more tight, so most of the people hapa wanijui. I normally leave at 5 in the morning and coming back near 11, 10. Napata kama most of the people washalala. So far nishajaribu kuuliza ulizia, nobody ameona mtu yeyote, but kijana leo hiyo ndio hali mazee, inaitwa Nairobi. Nairobi logo dichiel.